Dar es Salaam. Rais Dr. John Magufuli amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutumia fursa ya uwepo wa daraja la Kigamboni alilopendekeza liitwe Mwalimu Nyerere kufanya shughuli za kiuchumi ili kuchochea kasi ya maendeleo kwa jiji hilo na taifa kwa ujumla.
Rais Dr. Magufuli amesema hayo alipozindua daraja hilo na kusisitiza kuwa daraja hilo ni mwanzo wa utekelezaji wa miradi mingine ya maendeleo na kuwataka wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano. Mwandishi wetu Khalid Gangana ana taarifa kamili.
Ni Rais Dr. John Magufuli akikata utepe kuashiria kukamilika na kufunguliwa rasmi kwa daraja la Kigamboni. Uzinduzi huo ulioshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliojitokeza kwa wingi. Katika uzinduzi huo, mgeni rasmi ni Dr. John Magufuli ambaye ametumia nafasi hiyo kuzungumza na wakazi hao akiwataka kutumia daraja hilo katika shughuli za maendeleo, huku akipendekeza daraja hilo liitwe daraja la Mwalimu Nyerere. Sababu ya historia daraja hilo imeanza tangu enzi za ukoloni na uongozi wa hayati Mwalimu Nyerere.
Mimi kama mtaniruhusu ndugu zangu, angalau hili daraja tuliite daraja la Nyerere. Lengo la serikali ya awamu ya tano, kama lilivyokuwa malengo ya serikali zilizotangulia tangu enzi za uhuru, ni kutatua kero za wananchi.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amemsimamisha kazi mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Wilson Kabwe kwa tuhuma za kuhusika na mikataba tata ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo na maeneo ya maegesho ya magari jijini Dar es Salaam, kufuatia taarifa ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Na utaratibu, mkataba ukiisha wanatangaza tenda, wapatikane watu wapya waweze kuomba. Hata yule aliyopo hazuiwi kuomba, lakini wakaacha utaratibu huo, wakamwandikia barua ya kumuongezea muda wa miezi 6, wakisema mchakato unaendelea wa kumtafuta mzabuni, tunakuongezea muda. Na hiyo bado amesaini kakaangu Kabwe.
Nataka nitumbue jipu hapa hapa. Wangapi wanataka nitumbue jipu? Basi kwa vile umezungumza wewe mkuu wa mkoa, na wewe ndio mkuu wa mkoa, na mimi niliapa kusimamia sheria, na mimi viongozi wa namna hii hii ambao wanafaidi jasho la watu masikini kwenye serikali yangu hawana nafasi. Kwa hiyo kuanzia sasa Kabwe nimemsimamisha kazi.
Awali mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale na meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita wakatoa wito kwa wananchi kuendelea kulipa kodi ili kuchochea maendeleo ya taifa.
Mifumo ya kulipia imekwisha jengwa, iko tayari. Sina hakika kama ukimaliza hapa tayari watu wataanza kulipa.
Kwa hiyo nitumie hadhara hii kuwaomba wana wa Dar es Salaam, wale ambao mnamiliki majumba, wale ambao mnamiliki biashara, endeleeni kulipa kodi ili tuweze kujijengea uwezo wa halmashauri zetu, tuweze kutekeleza maendeleo.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji wamefurahishwa na ufunguzi wa daraja hilo lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 283 chini ya mradi uliojengwa kwa ubia kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF na serikali.
Ni Magogoni, ni foleni ilikuwa kubwa na watu walikuwa wanajaa kwenye feri, lakini hapa watafanya biashara zao, yani kwenda na kurudi na kwa muda wote bila jamu.
Watu wengi walikuwa wakitumia wakati mwingi kuvuka maji kwa ajili ya kufuata shughuli za kiuchumi na kijamii, lakini sasa tunaamini shughuli za kijamii zitaletwa huku.
Tarehe 19 Aprili 2016, historia inaandikwa hapa eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya kushuhudia uzinduzi wa daraja hili la Kigamboni. Licha ya kurahisisha usafiri, lakini daraja hili linatoa fursa nyingine ya ajira, kwa sababu wapo ambao watakuwa walinzi kuhakikisha daraja hili linabaki katika usalama na ubora wake hule hule. Lakini vile vile wapo ambao watakaa hapa getini, sehemu ambayo wewe utapita, na ambao watakusanya mapato Kwa sasa hivi wale ambao wananchi wa kawaida watapita bure, lakini vyombo vya usafiri na wafanya biashara inabidi wapite kwa kutoa mapato kiasi cha fedha ambacho moja kwa moja kitatumika katika maendeleo mengine ya miradi ya maendeleo. Nikiripoti kutoka eneo hili la Kigamboni jijini Dar es Salaam, mimi ni Khalid Gangana, TBC.